Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Mimi naitwa Mwalimu Frank Bwenge, na kama wewe ni mgeni na kukumbusha kusubscribe hapa, lakini pia unaweza ukajiunga kwenye madhabahu ya WhatsApp 0627945434, Biblia Times, Instagram Biblia Times, TikTok Biblia Times, Facebook Biblia Times. Karibu sana. Leo ningependa nikufundishe moja ya njia ambayo watu wengi hawaijui, na by the way na mimi sikuwa naijua pia, lakini ni Mungu ni mwema sana. Na hii ni njia ambayo mizimu huwa inaitumia kukamata watu wengi. Naweza nikasema hii ni moja ya njia ambayo imetumika sana pia kuwakamata watu wengine. Na hii njia sometimes ndio njia ambayo mizimu inatumia sana kuwaotea watu ambao haijawakamata. Okay? Na kwa sababu ya kitu kinaitwa tamaa. Moja ya njia ambayo mizimu inaitumia, ni pale ambapo mtu anakufa, ni babu yako, ni bibi yako, ni baba yako, mama yako, alafu anapokufa mnaanza kugombania vile vitu vyake. Mimi nakwambia hii kitu sikwambii from theory, eh? Yes, yeah. Ni kitu ambacho kipo kabisa. Na iko vipi? Sasa condition ni kwamba sio tu mtu yoyote. Huyo mtu aliyekufa ukilisi vitu vyake na ikatokea vile vitu alivipata kwa njia za kishirikina, yani kwa msaada wa mizimu. Unajua wanaoendaga kwa waganga afu wanapata mali, eh? Yes. Yeah. Kwa hiyo zile mali zake zote zinakuwa zimewekwa muhuri na kuzimu. Kuna hawa ambao wanapata mali kupitia njia ya Illuminati, Freemason. Okay? Hawa maana yake wakifa vile vitu vyao vyote vinakuwa chini ya miungu. Chini ya nani? Ya shetani mwenyewe. Umenielewa mpaka hapo? Lazima ujue kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye atalisi vile vitu, kwa sababu vilipatikana kwa kupitia njia za miungu, yule mtu anakuwa amefungamanishwa na miungu. Unajua, mara ya kwanza mimi nilikuwa naangalia tu ushuhuda, nikakutana na hii kitu. By the way, nikakutana tu na hii kitu, mapepo yanasema, nitakwambia na mimi pia kwa sababu kwenye huduma hii kitu Mungu alinionyesha pia. Wakati yanaripuka ripuka yakasema tunamsubiria Yesu, anajifanya mjanja. Tunamsubiria kwenye urithi. Unaona, eh? Ni kama yanamsubiria kwenye urithi wa baba yake, kwa sababu baba yake anaabudu miungu, mizimu, kwamba akifa baba yake atajifanya kulisi chochote ambacho atarithi, iwe ni viatu, iwe ni nyumba, iwe ni gari, chochote ambacho atajimilikisha yeye au atapewa na familia, ndo kitatumika kama tanzi kwake. Sasa na mimi kuna siku nilikuwa nafanya huduma, wakati nafanya huduma huyu dada alikuwa of course, dada kuna hali alikuwa anapitia ambayo sio ya kawaida, mambo ya ujauzito. Sasa wakati tumeomba, kulikuwa kwanza kuna roho mwanzoni zimetoka, zimetoka, mwishoni sasa kwenye kudili na mizimu, mizimu ikawa inasema ilishamzuia asizae kuanzia mwanzo, asizae, haruhusiwi kuzaa wala kubeba, yani mimba zake haitakiwi kufika huku, umeelewa? Na huyu dada mimba zilikuwa zimetoka 5, zinaishia miezi 3 4, umenielewa eh? Sasa hii ilikuwa imepitiliza, you see. Kwa hiyo wakati tunafanya huduma, ambacho kilitokea ni nini? Huyu dada wakati akiwa darasa la 4, kuna bibi yake alikufa ambaye alikuwa mchawi, maana yake alikuwa anaabudu miungu na mizimu. Sasa kilichotokea ni nini? Kwenye kupewa vile vitu, yeye alipewa nguo, akaipenda sana ile nguo. Na wengine mpo hapa mlipewa nguo mnazipenda. Alivyopewa ile nguo, yeye akaichukua, hakujua chochote. Kumbe ile mizimu ikapata uhalali wa nini? Wa kuziba mimba zake zisiwe zinaonekana. Yaani maana yake ni nini? Wakati tunaomba, huyu dada ana mimba, mtoto anacheza, akienda hospitali hawamuoni mtoto. Akienda hospitali mtoto haonekani. By the way, mwanzoni hata alikuwa hachezi. Baada ya deliverance akawa anacheza. Sasa mizimu always huwa ina tabia ya kujificha.
Kwa hiyo madaktari wakishika hivyo wanaona mtoto anacheza. Kwa sababu wanawake alienda hospitali moja, sijawahi kwenda mimi huko. Akasema kuna stages unapita mpaka unaenda kwenye x-ray. Kwa hiyo sasa kuna stage moja unaangaliwa mtoto yupo. Kwa yaani daktari ni kama sijui anashika, sijui anafanya nini. Ni kitu kama hicho. Alafu ndo naenda kwenye x-ray. Kwa hiyo anaenda kwenye x-ray kule. Anaenda kwenye x-ray, hawamuoni mtoto. Okay? Lakini kumbe kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba yule mtoto alifunikwa. Sijui kama mnanielewa nikisema alifunikwa. Yaani yule mtoto alifunikwa. Alafu kilichotumika ni ile ile zawadi yani ile ile ambayo aliichukua kama urithi, yani kama kwamba bibi ameniachia hiki. You see? Kikatumika kile kile kitambaa kwenye ulimwengu wa roho kumfunika. Maana yake ilikuwa imeshaandaliwa kabla hata yeye hajajua. Kwa walifunika mimba. So ikienda kupima kwenye x-ray haionekani. Mara ya kwanza walifanya tekniki ya kuificha. Umenielewa? Ikawa imetoka kule kwenye mafichoni. Kwa hiyo mtoto akawa anacheza hadi chini. Na by the way kwenye deliverance kuna vitu vilitoka, vitu vya ajabu ajabu. Lakini sasa wakaja wakaificha chini, wakaificha juu. Wale wanaelewa wanachofanyaga wachawi. Yaani inafichwa juu huku. Utaenda hospitali utasema haipo, lakini ipo. Uking'ang'ania kumfanyia operation ndio hivyo mnakuwa mmeua mtoto. Lakini mtoto alikuwepo, alifichwa tu. Okay? Kwa hiyo kilichotokea, what happened sasa? Kumbe kile kitambaa kimetumika kumficha yule mtoto. Kwa hiyo yumo kabisa, wamemficha na kile kitambaa. Maana yake kiteketezwe kwa moto, alafu yule mzimu uondolewe. Alafu ukishaondolewa ndo mimba ifanyeje? Ionekane. Sema amina kama unanielewa. So ilipaswa kufanyika hivyo. Maana yake mizimu inaweza kupata uhalali kwako kupitia vitu. Sasa watu wako busy tu kugombania. Wewe unajua babu yako kabisa kanisani alikuwa ajui. Kila siku anachinja chinja mbuzi hapo nyumbani, amjui hata kila mwezi mbona anachinja. Huyo anachinjia mizimu. Wewe unajua mtu haamini. Kuna watu kabisa wanakwambia waamini Mungu. Alafu nakimbilia kulisi vitu vyake. Anakukamata. Anakukamata. Lazima ujue hicho. Sema amina. Haya ni maarifa ambayo yatakusaidia. Yaani ni maarifa. Ni maarifa. Of course, sometimes ni ngumu kuamini, lakini inabidi uamini kwa sababu ina faida kubwa sana kwako na kwa ajili ya, sio kwako tu, na kwa ajili ya kizazi chako. Mizimu ikikukamata wewe, imekamata na watoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakie siku.